Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Hiyo ni kwa wale wazungu, lakini kwa Waswahili wenzangu tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, ni saa nyingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, uji kabisa na sio that's my name.
Amkeni bwana, amkeni.
Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu mwana mitindo maarufu kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto. And nowadays ni msanii pia wa muziki huu wa Bongo Flava. Umaarufu wake ulikuwa mkubwa zaidi baada ya kudate na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, na kufanikiwa au Mungu kumjalia kupata mtoto naye mmoja, kupata mtoto na Diamond Platnumz mmoja, namwongelea Prince Dylan ambaye right now ana mwaka kama mmoja nadhani, ana mwaka kama mmoja. Hamisa Mobetto siku ya jana aliondoka nchini Tanzania kwenda nchini Dubai kushoot video ngoma yake mpya ambayo ameimba na Christian Bella. Hope ngoma itakuwa hatari sana, na unaambiwa humo ndani Hamisa Mobetto ameimba kwa lugha ya Kifaransa pamoja na lugha ya Lingala. Lingala, hope ni lugha ya huko nchini Kongo. And kuna sponsor mmoja ambaye inadaiwa kwamba ndiye anasimamia mchongo mzima wa video hiyo huko nchini Dubai, anaitwa Apocalypse Bella. Apocalypse Bella, sio Christian Bella, no, Apocalypse Bella. Jamaa huyu aliwahi kuwa kwenye mahusiano na warembo kadha wa kadha kutoka hapa hapa Afrika Mashariki na ana wadhifa usiokuwa wa kawaida. I mean, ana pesa isiyokuwa ya kawaida. Aliwahi pia kutoka kimapenzi na Huda the Boss Chick kutoka nchini Kenya, na alikuwa akisimamia masuala mazima yale ya wasfa wa Huda, kuanzia gharama za hang out na vitu kama hivyo, magari kubadilisha badilisha vile Huda ambavyo alikuwa anabadilisha, huyu jamaa ndiye alikuwa anasimamia. Sasa this time around unaambiwa ni zamu ya Hamisa Mobetto baada ya kuachana na Alex Diamond Platnumz na mastaa wengine kadha wa kadha. Right now anatoka kimapenzi na huyu jamaa ambaye anaitwa Apocalypse Bella. Huyu jamaa ni raia wa nchi ya Kongo, so ni Mkongo, nadhani madini yamejaa hapo, that's why ana hela isiyokuwa ya kawaida. Siku ya jana pia Hamisa Mobetto baada ya kutua nchini Dubai akitokea nchini Tanzania, alienda kule na Mwarabu Fighter, mmoja kati ya mabodyguard ambao amejipatia umaarufu mkubwa hapa Afrika Mashariki. Hope ni baada ya kuwa bodyguard official wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. So right now ana madili kadha kadha na amefungua ofisi ya kampuni yake ya ulinzi. Kampuni yake ya ulinzi ana vijana wengi sana. So ndiye mtu ambaye alienda na Hamisa Mobetto huko nchini Dubai. Na Hamisa Mobetto aliwashtua watu wengi baada ya kuonyesha funguo za gari aina ya Lamborghini. E bana, sio mchezo. Alionyesha funguo za gari aina ya Lamborghini. Hizi hapo unavyoziona kwenye screen yako. Alipost kupitia Snapchat yake then akafuta. I don't know kwa nini alifuta, lakini funguo hizo ni za Lamborghini, sio IST hiyo, wala sio Toyota, sio ni nini, no. Ni Lamborghini. Na wasfa wa Lamborghini hope unaujua, baada ya Zari the Boss Lady na King Bae kuonyesha magari kadha wa kadha kama Rolls Royce, Ferrari na magari mengine kadha wa kadha, hope hawajawahi kuonyesha Lamborghini. Lamborghini lina wasfa mkubwa kuliko haya magari mengine. Ni magari ambayo yanaendeshwa na mastaa kadha wa kadha duniani. Hope kwa wale watu ambao wanatazamaga movie za mbele au wanatazama ngoma nyingi za mbele washawahi kuona hayo magari aina ya Lamborghini. So siku ya jana pia Hamisa Mobetto alionyesha funguo ya hiyo gari. Inaonekana huyo bosi wake huyo ambaye ni sponsor wake ambaye ndiye right now anatoka naye kimapenzi. Anamwongelea Apocalypse Abela, ndiye anamiliki hilo gari aina ya Lamborghini. Sio mchezo, wadhifa wake sio wa mchezo, ila kwa Hamisa Mobetto design fulani kama wanaombana chumvi bado. Hamisa Mobetto ameenda kushoot kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo hiyo ngoma yake ambayo amefanya na Christian Bella, na ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli naisubiria kwa hamu kupita maelezo. Kusikia Hamisa Mobetto ameimba kwa lugha ya Kifaransa pamoja na Lingala, do hapo kuna baadhi ya watu hawaifahamu kabisa hiyo lugha, so inaonekana ngoma itakuwa kali. And as you know, Christian Bella huwa haribu akishiriki kwenye ngoma kama Nagharamia aliyofanya na Alikiba aliua, sio kwenye ngoma kama ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo aliwahi kuhusika ameua. Kuna mdada mmoja anaitwa The Original East. Huyu mdada ndiye alivujisha ile video ya Gwajima kama unakumbuka. And Gwajima alikuwa anataka kumshtaki huyu dada, lakini ndio hivyo, sijui alimpata sijui hakumpata. Huyu mdada amevujisha tena.
Hiyo siri ya Hamisa Mobetto pamoja na huyo sponsor ambaye anaitwa Apocalypse Bella. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba hilo gari aina ya Lamborghini amemnunulia Hamisa Mobetto. Ebane, huyo mdada aliandika kupitia Instagram page yake, asema aliandika kwa lugha ya Kiingereza, no ni tabu, tena ni tabu kweli kweli, as you know Kiingereza kidogo wataalamu wa mambo kinawapita hivi. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza, yeye anaita ni tea, yani huo umbea wake anauita chai. Aliandika new sponsor in Dubai, kwamba sponsor mpya yuko nchini Dubai. Apparently my hot tea right now is Hamisa Mobetto and Apocalypse, kwamba right now umbea wangu mpya ni kuhusu Hamisa Mobetto pamoja na Apocalypse. Ujamani maarufu sana kwa wale wasiomfahamu, ni maarufu sana, anapenda sana watoto wazuri. That's why nikakwambia before kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Huda the Boss Chick all the way kutoka nchini Kenya. Akaendelea kwa kusema, but this tea come with the good news. You know I love someone who works and works and works instead of sleeping around. Kwamba umbea unakuja na habari njema. Unajua mi siku zote huwa napenda mtu ambaye anafanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi badala ya kulala all the time. So Misa got this song that she sang in French, kwamba Misa ana hii ngoma ambayo ameimba kwa lugha ya Kifaransa pamoja na Lingala. It's Misa featuring Chris Mbella. The main sponsor wa video shoot in Dubai ni Apocalypse. Mind you, the same Apocalypse is the one who sponsored Misa last time in US, kwamba Apocalypse pia ni mtu ambaye alimsponsor Hamisa Mobetto before kule alipokuwa nchini Marekani kwenye ile video yake ya Tunaendana, ambayo ni moja kati ya video ambazo zilizua gumzo sana, cause Video King ni moja kati ya watu ambao walihusishwa kutoka kimapenzi pia na Hamisa Mobetto. And kama unakumbuka kutokea mkwaruzano baina ya Hamisa na Diamond Platnumz kutokana na yule jamaa ambaye alidaiwa kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. So anasema kwamba ile video ambayo ilifanyika kule nchini Marekani ya Tunaendana ilisimamiwa na Apocalypse. So ni mtu ambaye anatoa pesa kwa Hamisa Mobetto. This is good and positive, kwamba huumbea ni mzuri pia una matokeo chanya. If you love opening legs, kama unapenda kupanua miguu, do not do it for Insta fans, kwamba usifanye kwa ajili ya mashabiki wa Instagram. Do it for your career, fanya kwa ajili ya career yako. Cause wing is addictive, you can get rid of it siku moja. Piga kazi girl, kwamba piga kazi mtoto wa kike. But one question, how do you get turned on na hizo ndevu? Akika emoji za kucheka. Akamaliza kwa kusema all the best Misa. So anasema kwamba umbea ni mtamu na una faida kama utakuwa unapenda kupanua miguu yako, utakuwa unapenda kupanua miguu yako, lakini sio kwa sababu ya kuwafurahisha fans wa Instagram, lakini ni kwa sababu ya kuendeleza career yako pia na kujifaidisha wewe mwenyewe. So Hamisa Mobetto inadaiwa kwamba right now huyo jamaa Apocalypse tajiri huyo ndiye mtu ambaye ana nani kwa Hamisa Mobetto. Sitaki kumwongeji sana cause nikiongea sana kuna baadhi ya watu wataanza kuhisi maybe Middlesimba pia naye ni mtaalamu wa mambo. Pia huko nchini Malaysia kuna tukio moja ambalo lilitokea wiki iliyopita la binti mmoja kujirusha juu ya ghorofa. Binti mwenye miaka 16 raia wa Malaysia amejiua kwa kujirusha juu ya ghorofa, jengo la ghorofa tatu, baada ya kuandika kwenye Instagram yake kwamba nisaidie kuchagua kati ya kifo au maisha. Inaelezwa kuwa asilimia 69 ya followers wake walichagua kifo na kuchochea binti huyo kujiua. So baada ya asilimia 69 ya followers wake kumwambia awe jiue tu, jiue tu, jiue tu, huyo binti hakusita, akaamua kujirusha juu ya ghorofa. I don't know stress ambazo alikuwa nazo binti mwenye miaka 16, then akajirusha na kupoteza maisha. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini. Just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. A man behind the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young. Oji kabisa na sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo, ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. We are everywhere.